Moto wa jehanamu sio wa mtu, ulikuwa ni wa shetani na malaika zake.
Amen.
Lakini leo umejizima data, unajizima data, unatembea kama umekata fuse, unaipiga dunia kama vile umeikodisha. Yaani unatembea kwenye dunia kama vile upo peke yako, ni kama umekodisha. Umeshakodisha gari, unaweza ukaa miguu juu, unaweza ukamua leo unavua shati, maana uko mwenyewe umelikodisha la kwako. Sasa kuna watu wanaishi kwenye dunia kama umeikodi. Nataka nikwambie, hiyo sio akili yako, ni akili ya yule mwovu shetani. Na sasa hivi tulipo hapa ni kushtue tu na mapema. Nilikudokeza jana kwamba kitu ambacho kiko operated right now ni kutengeneza kitu kinaitwa dini moja, na dini moja tayari imeshatokea. Hiyo pia ikusaidie kujua kwamba tayari Mwokozi anakaribia kuja, maana hiyo ni dini ya dunia, hiyo inaitwa Christ Islam na imeshaanza kufanya kazi. Humo yameingia madini mengi, yameingia humo, lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu tuliona Yesu. Sisi hatuna dini nyingine, dini yetu ni moja tu, na ilipatikana Kalvari, ilipatikana Golgotha, ilipatikana msalaba, na sio nyingine, ni wokovu, wokovu, wala sio dini mpya, bali ni ile hali ya mwanadamu ambaye amekubali kugeuka, ameghairi mabaya. Hiyo ndio dini yetu, hatuna nyingine. Sikia sisi haya, sijui kama unaelewa, sijui kama unanielewa. Sasa watu nao sasa hivi wanasema, kila mtu ukimwambia bwana okoka, okoka umpate Yesu, anasema yeye, na mimi nimeokoka, na mimi nimeokoka. Kaambia okoka bwana, na mimi nimeokoka. Umeokoka unaenda wapi? Na mimi ni Mkristo. Sio Mkristo. Uli Mkristo eh? Sema Mkristo. Hicho sio kuwa Mkristo. Kuna tofauti ya Mkristo na Mkristo. Leo nakufungua macho. Asante sana Bwana alipa siku. Mtumishi wa Bwana akaipiga hii. Kumbe utofauti upo. Mkristo mwingine, Mkristo mwingine. Hiyo havigongani mwanangu. Wakristo wote hawanywi pombe mwanangu, hawana nyumba ndogo mwanangu. Wao wanamtegemea Yesu peke yao. Hawana maketi ya bia ofisini mwao. Wao hawanywi kidogo wasilewe. Wao hawanywi kabisa mwanangu. Hao ndio Wakristo. Lakini Wakristo mwanangu wanapiga kidogo, wanaonja, wanapia, wanatembea nazo. Hao ndio Wakristo. Haya, Wakristo hawanywi pombe, hawana nyumba ndogo, wao sio wazinzi. Hao ndio Wakristo. Sio tu inayoishia na u, o to, sio tu. Kiswahili mbona chepesi? Kwa unang'ang'ania tu tu nini? Sema to, fundisha kuongea. Sema Mkristo tu, achana naye. Sasa ninakuambia leo, ninakudokezea kidogo. Huyo anayekuambia ni Mkristo sio yeye, hiyo ni kanyanga mwanangu. Wakristo tunajitambua sisi hapa tumekombolewa na damu ya mwana-kondoo, damu isiyo na hila, damu isiyo na waa. Hatujakombolewa kwa pesa, ila ni kwa damu ambayo haina dhambi hata moja ya mwana-kondoo iliyomwagika msalabani, damu ambayo ni ya thamani kubwa, damu ambayo inakomboa wote, ni kwa ajili ya wote, sio kwa ajili ya moja. Hata leo mahali hapa huyo mkombozi yupo, huyo Yesu yupo, amejaa mahali hapa. Ukimtaka hata sasa yuko top, amejaa. Maana usifikirie issue ya kwenda mbinguni ni kama ya kwenda Mbagala ama Tandika. Mbinguni sio Tandika. Eti na wewe utaenda, na wewe Mkristo utaenda, na wewe utaenda. Sio soko la Buguruni mbinguni. Issue ya kwenda mbinguni is another case. Inatakiwa watu waliojikana. Maana usiseme tu umeokoka. Kuokoka sio cheo. Sio cheo. Kuokoka ni maisha. Maisha. Na ili uingie mbinguni inategemea una vigezo vya kuingia pale. Kuna vigezo vinatakiwa vifiti uingie. Sio kuingia eti na mimi nitaenda, na mimi nitaenda. Unaenda huko unapiga nani? Unapiga keivanti.
Alafu utaenda mbinguni. Kitu kimeandikwa alcohol 40. Alcohol 40. Iko 40 pale imewekwa, alafu unapiga moto ndani. Come on. Sikia nikwambie, wewe janjaruka mwanangu, kama hata hivyo tungeweza kupiga na sisi, lakini yuko Yesu ambaye alituambia hii haifai, ya kweli ni hii hapa. Mungu ameweka njia ya uzima na iko njia ya mauti. Pata njia ya uzima, huwezi ukachakaa mwili wako. Kijana mdogo usiharibika, usikubali kuchakaa. Yesu yuko leo ili akushepu uwe kama mtoto mdogo, uwe handsome boy, uwe upendeze, uwe beautiful girl, uwe mtu ambaye anang'aa. Yuko Yesu mahali hapa. Yesu anatushepu. Mlokole na miaka 60 lakini ni kama mtoto.
Ndio.
Bwana mzee wetu pale ni kama kijana mdogo. Yaani anataka apige gombo kachemka. Anaona dunia hii hapa, Yesu huyu hapa. Anatamani angeendelea mzee, ungeendelea tu. Maana najua naelewa kinachoendelea. Anaruka ruka namna hii. Maana Yesu amemshepa. Anarudisha ujana wake, anarudisha nguvu zake. Maana kuna agenda aliyomwacha nayo. Tuko kwa agenda hapa. Hatuishi from nowhere. Kuna agenda maalum. Na ukuta bado ni mchanga kabisa mzee yule. Kula suti kali black. Bado yuko fit. Ukija ingekuwa ndugu yenu unachukua za uso bado anaweza akaruka namna hii. Lakini Yesu anampiga break. Huo ndio wokovu mwanangu. Huo ndio Yesu ninayekuambia leo. Anakutengeneza.
Hallelujah. Amen. Ni Bwana.
Unasubiri nini? Unachosubiri ni nini? Unasubiri ghadhabu ya mwisho? Unasubiri hukumu ya mwisho? Maana hutaikwepa hiyo hukumu. Kila mtu atahukumiwa. Ulichokitenda leo, ulichokitenda jana. Leo si unafanya gizani, si unasubiri saa 8 uende gesti. Ile siku mambo yote yatakuwa peupe peupe. Mungu hajakuumba tu from nowhere.